Bana, nimekutana na mama hapa. Kwani mama, na wewe ni mtu wa kwenye mitumbwi?
Hapana, mimi sio mtu wa kwenye mitumbwi.
Kazi yako nini hapa baharini?
Mimi ni kuokoteza vidagaa.
Unavyokoteza vidagaa vinatoka kwenye bahari?
Hapana, wakishusha kwenye boti, wakishusha ndoo namna hii, basi wakidondoka mimi napiga senga naokoteza.
Na wao wanasemaje unapokuwa unaokota dagaa wao?
Kuokoteza hawana maneno, ila kutia mkono ndo kwenye shida.
Kwa hiyo ukiokoteza unapata riziki yako.
Kabisa, nakula na wajukuu zangu.
Na hii kazi umeianza kipindi gani?
Hii kazi nina mwezi wa 7 sasa.
Kwenye kazi hii.
Kwenye kazi hii.
Na inakupa riziki.
Nashukuru alhamdulillah. Na mchezo nacheza.
Na watoto wanaenda shule.
Kabisa.
Kwa kazi ya kuokoteza vijidagaa na vijisamaki vinavyodondoka kutoka kwa wavuvi kutoka baharini.
Ndio.
Hawakupigii mbambamba watu wengine, oh yule mama hana kazi ya kufanya, yeye kazi yake kuokoteza visamaki tu.
Hapana, wanajua hali halisi, waume wenyewe wanakosa pia.
Na unapambana mwanamke.
Na mimi napambana, siwezi nikakaa tu. Chake taingia katika mazingira mabovu.
Na kwa siku unaweza kuokoteza samaki kiasi gani? Maana kama unaona umekalia ndoo.
Kwa kiasi huwezi jua ni kiasi gani, ila unaweza ukabatisha ukapata sado. Na nyingine tunaomba kwa manaoza, naoza tunaomba kitoweo labda tuko 5 6. Basi mwenye huruma yake anajitolea anawapa kisado, kindoo.
Na ukipata kindoo udugu wangu wewe unafanyia nini?
Kindoo tunapeleka mnadani.
Tunaenda unaokoteza, ukisafishwa unaenda kuuza.
Tunaenda kuuza mnadani.
Siku ambayo umepata pesa nyingi ya kuokoteza visamaki na vijidagaa, inaweza kufika kama shilingi ngapi?
Unaondoka hata na shilingi 50,000.
Kumbe kazi nzuri.
Kazi nzuri tu. Kwa sasa hivi mwezi mkali unaweza kuondoka na 20, 25, lakini kipindi cha samaki kweli kweli unaondoka na 50, 60, 70 Kwa siku, bidii yako tu.
kwa siku. Hii ni tofauti na kufanya kazi hata kwenye viwanda kumbe.
Kabisa.
Hii unajishughulisha mwenyewe.
Mwenyewe.
Bila kumbughudhi mtu mwingine.
Bila kumbughudhi mtu, haupigani wala nini.
Na wewe ni mama wa watoto wangapi?
Mimi na mama wa watoto watatu.
Na mume anasemaje kwa kazi yako?
Kaniruhusu.
Unaona kitoweo kinakuja?
Kabisa.
Unamsaidia?
Kabisa.
Huba kama lote.
Kama lote.
Na nasikia katika kule kuokota samaki wako ukipata samaki mkubwa kwanza ndio wa mzee.
Amna. Tunakula wote.
Mzee si ndio wa samaki, samaki anakuwa wale samaki aliyojaa. Apate nguvu.
Sasa nguvu atapata peke yake, tunapata wote. Nguvu apate peke yake mimi nife.
Na mkipata nguvu wote. Bara lake kama nawaona.
Mambo hamna, anambambamba. Kazi kazi.
Unazungumziaje wanawake ambao hawapendi kujishughulisha kama hivi ambavyo wewe umejitoa nyumbani umekuja kujishughulisha 20,000 30,000 unapata, Mungu akubariki?
Mimi nawaambia wanawake wenzangu wasikae kuongea tu umbea, kusutana sutana, kumfuatilia mtu, wajitoe. Kuna kazi nyingi, kuna kuuza matunda, mboga mboga, kusaidia mama lishe kwa siku ukiondoka na 5,000 yako sio mbaya.
Kabisa. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi naishi Mbagala, kituo Sabasaba kwa Mpili.
Hapa kazini sasa huwa unaingia saa ngapi kwenye kazi yako ya kuokota okota vijisamaki?
Inategemea we mwenyewe jinsi utakavyojisikia. Ukija asubuhi saa 12, ukija saa 3, saa 4, inategemea na ushapu wako.
Na siku ambayo labda utakuja umewahi sana, au ni muda gani ambao target zako ambazo umeziweka kwenye kazi yako kwamba nikijaga muda huu mambo yanakuwaga mazuri?
Yaani hapa michoro ni asubuhi.
Choro.
Michoro asubuhi unakuja kuangalia vyombo vimeenda baharini. Kwa hiyo unafanya mwenyewe, unaangalia nguvu yako kwamba hapa nimepatia wapi, muda huu nimechoka, ngoja niondoke.
Kuna washikaji zako wale kwenye maboti ambao wamekuzoea.
Kuzoeana lazima. Siku ile mama njoo nibebe ndoo yangu hii, kikimbiza mnadani hapo buku. Mama nishikie ndoo hii, mimi nafanya kazi, mtu anachondoa mwenyewe yule mbebaji kwenye majumu. Ukienda naye mnadani anakupa 2000, 3000, tegemea na kazi ulofanya. Kama ndoo nzima mpaka 5,000 unakula.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Haina mbambamba.
Haina mbambamba hiyo.
Bana, kuna kitu cha kujifunza kwa huyu mama ambaye yeye anasema anatoka nyumbani anakuja hapa kwa ajili ya kujiokotezea visamaki kutoka kwa wavuvi ambao wanatoka baharini, zile zinazodondoka anachukua, anasafisha, anaweka kwenye ndoo, anapeleka mnadani, anapata riziki pia na yeye. Na sio jambo baya. Amesema kukaa nyumbani kibarazani kupiga umbea yeye aka. Ujumbe wako kwa wakina mama ambao wengine wanaweza kuwa kuona au wanasikia kazi yako na wanakudharau, unatamani uwaambie nini?
Mimi naambia wanawake zangu wasinidharau, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine. Sio sawa na kuvaa kimini kwenda hapo Dar Live kujipanga foleni, haifai. Haina maana kabisa. Maradhi mengi, maisha yatakuwa mafupi.
Asante sana. Nikumbushe jina lako kwanza.
Mimi kwa jina naitwa Habiba Ali.
Hamisi.
Habiba Ali Hamisi. Nimeongea naye vizuri kweli kweli hapa. Mama ambaye ni mpambanaji, yuko vizuri, yuko konki, amenyoka kama lula. Hajalogwa udugu wangu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV. Hii ni kona ya mtaa, hapa ni Feri. Asante. Kipindi kingine wakati mwingine utapata story nyingine. Ni check kwenye namba yangu ya 0674883067. Kama kuna mchongo mtaani kwako, kuna chochote unataka kukitoa, basi kona ya mtaa ni kipindi chako pendwa. Nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi. Over.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.